Siku ya 23 katika siku 40 za maombi.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Inapotokea mwanafunzi wa udereva ambaye katika kujifunza kwake mwalimu wake kwa bahati mbaya hakumwambia ya kwamba kuvuka taa nyekundu zinapowaka ni makosa. Dereva huyu akavuka taa nyekundu, na anapofika mbele askari anamsimamisha na askari anamwambia umevunja sheria kwa sababu umevuka taa nyekundu. Mwanafunzi huyu dereva anapojitetea ya kwamba mimi sikujua kama kupita kwenye taa nyekundu ni makosa, bila shaka utetezi huu utakuwa ni utetezi dhaifu. Huyu mtu amefanya makosa na bila shaka sheria itapaswa kuchukua mkondo wake na pengine atapewa adhabu kwa sababu kutojua sheria sio kigezo cha kuivunja. Hivyo ndivyo ilivyo katika sheria za dunia hii. Msikilizaji, sheria za Bwana ni tofauti. Kristo anapokuja mara ya pili atakuja kutuhukumu, na unajua Kristo atatuhukumu kwa yale ambayo tuliyajua na tukaacha kuyafanya. Bwana hatatuhukumu katika yale ambayo hatukuyajua. Haki ya Kristo inazidi haki ya binadamu. Haki ya Kristo ni haki ambayo inatupeleka kwake kwa upendo na neema nyingi. Na unajua Biblia inasema ule mwisho hautakuja mpaka ile kweli imehubiriwa kwa kila lugha, taifa na jamaa. Na ndiyo sababu anasema kila kinywa hatimaye kitakiri ya kwamba ni za haki na za kweli hukumu zako, e Bwana. Msikilizaji mpendwa, Kristo anatuita kwake. Yeye ndiye Baba wa haki. Yeye ndiye ambaye haki yake inatustahilisha. Haki ya Kristo ni tofauti na haki ya binadamu. Biblia kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari wa 6 anasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Siku ya leo, siku ya 23 katika siku za maombi, napendekeza kwako, mwambie Bwana, natamani kutembea katika haki yako. Haki za wanadamu zinatuangusha wakati mwingine. Haki za wanadamu kuna wakati itakuonea, lakini haki ya Kristo ni haki ambayo inasimama imara nyakati zote, na haki ya Kristo ni tofauti na haki ya binadamu jinsi ilivyo. Napendekeza, chagua kuwa miongoni mwa wale ambao wana njaa na kiu ya haki. Bwana anasema hao watashibishwa. Baba mwema, asante kwa sababu ya neno lako. Bwana, asante kwa sababu hata kama dunia hii itatudhulumu haki zetu, hata kama haki yetu hatutaipata katika dunia hii, Bwana asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ni Baba wa haki. Wewe ni Mungu ambaye hakuna unayemwonea. Bwana, yako mengi ambayo mwovu ametunyang'anya na kutudhulumu. Siku ya leo tunakata rufaa kwako, wewe mwamuzi wa kweli, wewe mwamuzi wa haki, ingilia kati Bwana. Shetani ametudhulumu afya, Bwana turejeshee. Shetani ametudhulumu amani katika nyumba zetu, Bwana turejeshee. Shetani ametudhulumu mafanikio katika kazi zetu, Bwana turejeshee. Shetani ametudhulumu kuwa na maisha matakatifu, maisha yanayokupendeza wewe, Bwana turejeshee. Siku ya leo tunakata rufaa kwako, wewe uliye mwamuzi wa haki, ingilia kati kwenye kila jambo, na zaidi ya yote Bwana, kupitia haki yako hatimaye tuirithi mbingu siku ujapo mara ya pili. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, amen.
Sababu anabeba